Waziri wa Mifugo na Uvuvi Dr. Ashatu Kijaji amesema kuwa uwepo wa viwanda vya kuchakata mazao ya uvuvi kwenye mikoa inayozungukwa na Ziwa Tanganyika umekuwa chachu ya maendeleo ya wananchi wa mkoa huo. Dr. Kijaji amesema hayo leo wakati wa hafla ya ufunguzi wa kiwanda cha kuchakata samaki na dagaa wa Ziwa Tanganyika cha LIFA kilichojengwa mkoani Kigoma, ambapo mbali na kuwapongeza wawekezaji hao kwa kuwawezesha wananchi wa mkoa huo kupata ajira, pia amewataka kushirikiana na serikali kwenye ulinzi wa rasilimali za uvuvi wa ziwa hilo ili kuwa na uendelevu wa upatikanaji wa malighafi za kuendesha kiwanda hicho. Mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho cha Lifa, Ben Ngozi, amesema kiwanda hicho kimegharimu shilingi milioni 300 hadi kukamilika kwake, huku kikitoa ajira za moja kwa moja takribani watu 520.
Kwa sasa hivi changamoto iliyokuwepo ni upatikanaji wa mazao ya uvuvi ambao sidhani kama kiwanda chetu kinaweza kuzalisha kwa ule uwezo wake, kwa sababu changamoto kubwa ya mazao ya uvuvi hayapatikani. Ili kuweza kulinda masoko yetu ya nje na kufanya kiwanda kiweze kuzalisha kwa faida, basi tulikuwa tunaomba tupate mbadala wa mazao ghafi ya uvuvi kwa kutumia kilimo cha samaki cha vizimba. Changamoto nyingine ya pili ni athari ya masoko yetu, especially viwanda ambavyo viko ukanda huu wa Kigoma Tanzania. Tunashindwa kufikia masoko mengine kama masoko ya Uingereza na Ulaya. Kuna baadhi ya wenzetu wa nchi jirani kama Burundi na hata Rwanda na Kenya ambao hawana ziwa, wenyewe wana ithibati ya kupeleka mazao haya ya uvuvi katika nchi za Uingereza na Europea. Ombi letu hapa ni kuangalia tena, wizara ijaribu kureview matakwa na mahitaji ya soko yale. Huenda haya matakwa tulitupokea muda mrefu au yalikuwa kwa ajili ya bidhaa fulani. Tunajua kwamba matakwa ya Ulaya yamebezi zaidi katika soko la samaki la minofu sangara. Kwa hiyo tujaribu kureview tena tuangalie kwa samaki hizi na dagaa za kutoka Ziwa Tanganyika.
Uwekezaji huu ni mkubwa, sio mdogo, na kwa taarifa ambayo nimeipata kutoka kwa wenye kiwanda ni kwamba mpaka kiwanda hiki kitakapokamilika kitakuwa kimegharimu shilingi milioni zaidi ya 300. Huu ni uwekezaji mkubwa, na kukamilika kwake tayari tunao vijana wa Kitanzania 20 wanaofanya kazi ndani ya kiwanda, lakini tunao mamia wengine nje ya kiwanda wanaohakikisha malighafi zinapatikana ili kuleta kwenye kiwanda hiki. Hongereni wana Kigoma kwa kupokea uwekezaji huu, kwani vijana na akina mama wanaokwenda kunufaika na uwekezaji huu wa mwanzo kabisa ni wana Kigoma wenyewe. Lazima tujidai, lazima turinge. Kiwanda hiki pia tumesikia kwamba kwa mwezi kinachakata tani 36 na kwa mwaka itakuwa tani 432. Kwa hiyo yote inaeleza tunachokifanya sasa bado hakitoshi, walioajiriwa sasa bado hawatoshi, bado nafasi ni kubwa zaidi. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kuendelea kushirikiana kwa pamoja. Sekta yetu ya uvuvi katika kanda ya Ziwa Tanganyika ina jumla ya viwanda vitatu, ambapo kikubwa kipo mkoa wa Rukwa. Ulinzi wa rasilimali hii ya Ziwa Tanganyika tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu lazima tuufanye sisi wana Kigoma, sisi wana Rukwa, sisi wana Katavi. Kwa hiyo mimi na wenzangu tutakwenda kwenye mikoa yote ili tukubaliane. Faida tulioanza kuipata ni kubwa na bado tutaipata zaidi, lakini lazima tuanze kwanza na ulinzi wa rasilimali hii Tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu kwenye mikoa yetu. Lakini tuna maghala 21 ya kuhifadhia samaki na dagaa wakavu na majokoo 8 kwa kanda hii, yaani Kigoma 3, Katavi 1 na Rukwa 4. Ni dhahiri kabisa, naomba niwaambie, kukamilika kwa kiwanda chetu hiki kutaongeza chachu na mwelekeo mpya wa taifa letu, hasa kwenye eneo hili la uvuvi na kutengeneza ajira za kutosha kwa watu wetu. Ni muhimu sana sana tulete ushirikiano wa kutosha kwa wenye kiwanda. Tushirikiane nao, tuwape ushirikiano mmoja kwa wale vijana na akina mama mlioajiriwa kwenye kiwanda chetu hiki. Nyinyi ni wadau namba 1 wa kuwahakikishia uaminifu wetu na utendaji kazi mzuri ili tuendelee kunufaika. Lakini wana Kigoma tunaozunguka kiwanda hiki, hii ni mali yetu. Narejea maelekezo niliyoyatoa nikiwa Mara, nikiwa Mwanza na nikiwa Kagera. Leo nasema tena nikiwa hapa Kigoma. Hatuna urafiki na mvuvi haramu. Hatuna majadiliano na mvuvi haramu, sisi tulioko serikalini. Natambua kuna kazi imeanza kufanyika. Naomba tuendelee kuifanya kwa viwango vile vile hadi tutakaposema sasa hatuna uvuvi haramu.